Tunashirikiana maneno ya Mungu. Kichwa cha somo kama unaandika ni kuishi katika kusudi la Mungu. Na kwenye kusudi Biblia saa nyingine imeweka neno shauri la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema kuishi katika kusudi au shauri la Mungu. Tutapita eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni kitu gani? Kwa lugha nyepesi, kusudi ni lengo la hicho kitu kilichoumbiwa kufanya kazi. Nina kusudi fulani. Watu wengi huwa wanazungumza juu ya mipango. Huwezi kupanga kama huna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaojua Kiingereza kidogo, hata kama hujui, Roho Mtakatifu kwa sababu yeye anafundishaga vyovyote vile. Kusudi kwa lugha nyingine ni purpose. Ili uweze kufanikiwa, iwe ni katika maisha ya kiroho au ya mwilini, lazima ujue kusudi katika maisha yako. Na mwandishi mmoja anafanana na jina la benki tunaitumia, inaitwa Barclays. Anaitwa William Barclays. Anaeleza kwamba kuna mambo makubwa mawili tu duniani. Jambo la kwanza ni siku ya kuzaliwa. Kwa sababu kitu chochote kwa mwanadamu asipozaliwa hatuwezi kujua. Na mimi nisingezaliwa singekuwa Shalom, si ndio? Na wewe usingezaliwa usingekuwa hapa leo. Kwa jambo la kwanza kabisa, na Mungu analifuatilia kwa karibu kuliko unavyodhani, ni siku ya kuzaliwa mtu wake. Hali kadhalika hakuna siku shetani anafuatilia kama siku ya kuzaliwa. Akishajua kwamba huyu ni askofu, huyu atakuwa mwinjilisti, anatamani mimba ikiwa na miezi mitatu iondoke. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya muhimu kwenye maisha yetu. Sasa hapa nitageuza shilingi juu chini, maana watu wanasema kuna sherehe tatu: kuzaliwa, kuolewa na kufa, si ndio? Hizo ni sherehe, si ndio? Sasa nakuzungumzia mambo ya msingi. Oh, hallelujah. Jambo la pili, ni mambo yako mawili tu. Jambo la pili ni siku ambayo utajua kwa nini ninaishi. Siku utakapotambua kusudi la maisha yako ndiyo siku ya muhimu kuliko siku zozote. Labda niseme namna hii. Kuna watu wako kwenye ndoa na hawajui kwa nini waliolewa. Kuna watu wanaimba praise lakini hawajui kwa nini wanaimba praise. Kwa sababu Mungu aliwapa sauti, akawapa kipaji, wanaimba. Kwa sababu Mungu alikuumba mwanamke ukaolewa. Na anasema najua umri umefika. Hapana. Sema najua mimi sasa nimekuwa na miaka 29. Umri unapita pita, labda nioe. Oh, hallelujah. Lakini ndani ya ndoa kuna kusudi. Na ndio maana huwezi kuolewa na mtu yoyote tu kwa bahati mbaya. Lazima uungamanishwe na mtu ambaye atahakikisha kusudi la maisha yako linatimilizika. Na ndio maana Biblia tunayosoma inasema mali na vitu vingine tunapewa na nani? Na wazazi, umesahau. Lakini mke mwema unapewa kwa nani? Kwa Bwana. Kwa Sababu Mungu anajua kusudi alilokuitia. Hawezi kukupa tu kimwanamke tu chakari ambacho hakijulikani. Mtanielewa tu pole pole. Watu sasa anafundisha ndoa nini? Ah, huko siko. Na nafafanua tu ili muelewe haya mambo mawili. Siku ya kuzaliwa na siku ya kujua kusudi. Yesu alipozaliwa dunia nzima ilijua. Watu walienda kutoa zawadi. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwa sababu mkombozi amezaliwa. Oh, haleluya. Mfalme wa wafalme amezaliwa. Simba wa Yuda. Hujawahi kuona. Na shetani alianza kufuatilia maisha ya Yesu kupitia Herodi, anataka kumnyonga, ikashindikana. Nashangaza watu wanaochukia kuwa Waafrika. Wangapi ni Waafrika humu ndani? Inawezekana kuna watu ni wa Marekani humu. Hujawahi kuona Afrika ilivyo na baraka. Afrika ni kimbilio. Ndio maana kila siku wanapenda kuja kutembelea huko. Yesu mwenyewe alipotaka kunyongwa alienda wapi? Si alikuja Afrika? Soma Biblia yako. Alienda zake tu pale Misri akatulia. Hey. Kama unabisha kamuulize Yusufu, alipatia wapi umaarufu kama sio Afrika? Siku ya kuzaliwa jinsi ilivyo ya muhimu. Lakini Yesu kwa sababu alijua kusudi, miaka 12 tu yuko hekaluni kwa Mungu, amekaa kwenye hekalu la Mungu, anasikiliza neno la Mungu. Wazazi wake wamesali kama leo wanashauri watu wakatokomea, Yesu akabaki nyuma. Naona siku kulikuwa na Bible study inaendelea mle. Biblia haijatueleza alikuwa anafanya nini. Wazee kama kawaida yetu tunakuwaga na hasira, tumefyumu, umeshatafuta mitaa yote, hata katoto leo nikikakuta ni vibao, yani kasumbufu katoro. Shida ni nini? Hujajua kusudi la kuzaliwa la mtoto wako. Ghafla anarudi, wanamkuta Yesu hekaluni. Anasema hamkujua. Unaona sentensi ya mtoto? Miaka 12 kama ndoa yangu. Ambia hamkujua ili nipasa niwe nyumbani kwa baba yangu. Wale wazee kama hawakupata kifafa, Bible haijatueleza vizuri. Ni nini anajaribu kuambia Yesu? Kwamba sikuja kuzaliwa kwenye familia ya Mariamu ili niitwe tu mtoto wa kwanza. Mimi nimekuja kwa lengo maalum. Mimi ni mkombozi wa ulimwengu. Haleluya! Lazima nikae kwenye madhabahu ya aliyenituma. Kamata haya. Yaani ukitoka hapa ukisahau yote ujue haya. Uzuri wote mliokuja humu mmeshazaliwa. Na kama kuna watu wana ujauzito humu ndani na hao watoto kwenye mimba tunawazungumzisha na wenyewe wanasikia. Sasa mtu anaanza kusema inakuwaje? Soma hata Bible yako utajua tu Elizabeth walipokutana na Mariamu kulitokea nini. Oh, haleluya. Sasa wewe ukipata mimba, yani litoto hili linanisumbua, hili litoto hili kweli lazima azaliwe chizi. Mnenee mema tangu zamani nakupenda, wewe utakuwa waziri mkuu wa Tanzania. Oh, haleluya. Nitakuja kueleza kusudi. Shida ya kutembea kwenye kusudi ni kazi ngumu sana, si nyepesi, kwa sababu jinsi Mungu anavyotazama kusudi lake na tunavyotazama wanadamu ni ngumu. Ndio maana tulikuwa tunajadili siku moja kwamba wana wa Israeli ukifanya mahesabu walipotoka Misri kwenda Kanaani, si ndio? Miaka mingapi? Miaka 40. Lakini walifanya mahesabu, walikuwa wanatembea kwa siku mita ngapi?
Siku jamani, inashindikana. Mbona mimi nilikuwa natembea kilomita 10 na ngapi nikiwa kijana? Unauliza kwa nini? Mungu anaacha barabara nzuri anawapitisha kwenye bahari. Na ndio maana wanaanza kulalamika mbele ya Musa. Musa, mbele bahari, nyuma Farao. Hivi unaona kule hakuna makaburi? Ukishaona maneno yako ya namna hiyo, ujue tayari umeshindwa kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tunapozungumzia kutembea kwenye kusudi, haina maana maisha yako yatakuwa yako square. Sio mnasemaga hivyo vijana? Yamenyooka. Hapana. Kuna siku utakataliwa. Kuna siku utalia. Kuna siku utatamani kufa. Lakini kama unatembea kwenye kusudi la Mungu, oh, Mungu hawezi kukuacha, nakwambia. Oh, haleluya. Nataka nikwambie kitu kwenye kusudi. Liko kwenye ufahamu au ubongo wa aliyekitengeneza. Kusudi ya hii glasi iko kwenye ubongo waliotengeneza na sio kwenye mtumiaji. Mimi si ndio naitumia sasa hivi. Mimi sijui, inawezekana nikakanyaga hapa juu kwa sababu sijui kusudi la glasi. Hujawahi kuona watoto wanachukua glasi wanapiga kama mpira? Shida iko wapi? Hajui kusudi la matengenezo ya hicho chombo. Kusudi aliyetengeneza hii maiki liko kwenye ufahamu wake. Sijui tunaenda pamoja. Nataka niwalete pole pole. Tazama vyombo vya humu vyote hivi. Hiki kimeandikwa Fidek, sijui kingine Yamaha, sijui kingine nani, wengine wana simu Tecno, wengine sijui nini, si ndio? Na kila mtu anasema simu yangu nzuri. Ninakuhakikishia hujui kusudi la Tecno. Anayejua kusudi la Tecno yuko China. Wewe ni mtumiaji tu. Na kuna mwingine ni muuzaji tu. Kwani hujawahi kwenda dukani unamuuliza sasa hii tunafanyaje? Sasa hata mimi sijui. Ila anauza yeye. Ukikamata namna hiyo hutapotea kwenye maisha yako. Kwa hiyo aliyemuumba mwanadamu ni Jehova, na yeye ndiye mwenye kusudi la maisha yako. Oh, haleluya. Ni ngumu wewe kujua umeumbiwa jambo gani. Ni lazima urudi kwa aliyetengeneza, kwamba mzee wa siku nimekuja sasa, hebu tujadiliane, uliniumba ili uache. Alafu vizuri sana na nimetambua uliniumba sina kitambi, alafu mfupi. Kwa nini hukuniumba mrefu? Ninadhani kuna kusudi ndani ya ufupi. Nieleze. Hasa kuna majamaa kama mimi hivi tukizaliwaga weusi tunaenda kutafuta vipodozi. Shida ni nini? Hujajua kusudi la kuumbiwa kwako. Siku utakapojua ndio unasema oh, sasa nakumbuka mstari huu wa Kiingereza, I'm wonderful and fearful made. Si Kiswahili chake kinaitwaje kile? Nimeumbwaje? Kwa jinsi ya ajabu na kushangazwa. Hata kama jicho liko pembeni, nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kushangaza. Kila mtu aseme amen. Kumbuka, hujaja hapa kwa sababu ya mchungaji Kuzenza, na hauko Shalom Temple kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu mahususi. Oh, haleluya. Lako binafsi, sio kikundi. Wewe peke yako. Kazana sana kujua kusudi aliyokuitia Mungu hapa. Kahama kuna makanisa mengi mno ya Kikristo. Yako mengi, Kwa Jehova. Oh, hallelujah. Oh, kama mnanielewa nyosha mikono namna hii. Oh Jesus. Ukielewa jambo hili litakusaidia sana katika kutembea na Yesu. Kwa sababu bahati mbaya tunaokoka, tunaongozwa sala za toba, tunafundishwa mambo mengi, basi tunaendelea kuishi hivyo hivyo kwa neema ya Mungu. Unachungulia chungulia, ukiona sauti kama ya kwangu hivi na mimi naweza nikaimba hakuna Mungu kama hii sina inalipa hii, naenda kujoin praise and worship. Mungu amekuita. Kwani mdomo si tunatumiaga kula? Kwani kazi ya mdomo ni kula tu? Mdomo unahubiri, mdomo unavunja ndoa, mdomo unaua, mdomo una kazi nyingi. Sasa nimekuja leo kukupa changamoto uanze kujitafakari, hivi mimi ninajua kusudi? Kwa nini niko hapa? Na ndio maana hata kanisa saa nyingine tunaiga mambo ya duniani kwa sababu hatujui kusudi tuliloitiwa. Kuna wakati wanatembea barabarani mpaka nashangaa. Yaani kuna mtu amevaa nguo ya kuendea disco mchana, anatembea sokoni, afu amesema amependeza, yuko kisasa. Ninamwambia bahati mbaya sana anaishi karne ya 14 sio ya 19. Haijalishi amesoma kiasi gani, haijalishi ana fedha, hajui kusudi. Kuna nguo ni za wale machangudo ndio zimetengenezwa kwa kazi hiyo. Kuna suruali za mashoga zimetengenezwa kwa ajili ya mashoga. Inakuwa haikutoshitoshi hivi, msi mnazijua eh? Sasa na wewe unavaa tu. Sasa watu wakianza kukuuliza wewe shoga njoo hapa, unaanza kukasirika. Kwa hiyo kumbuka hii speaker ilivyofika hapa, Mungu niseme Mungu sasa, nirudi Fidek huku, si ndio eh? Si watangazi hawa jamaa wale, basi huyu mwenyewe aliyetengeneza alikwisha kuifanyia majaribio. Akaimba sauti ya kwanza, ya pili, akaweka beza, akaweka vyombo fulani, akaweka umeme wa kila aina. Hawawezi kukueleza walifeli mara ngapi kutengeneza spika kama hii. Lakini lile toleo la mwisho ndio wanaleta. Wanapoleta lile toleo linakuja na jina lao, lakini unapofungua box unakutana na kakitabu au karatasi kimeandikwa kwa kizungu manyo. Sema mwambie jirani, mwambie hicho ndio kisukuma chenyewe manyo. Wangapi wana simu hapa? Nyosha mkono. Uwe mwaminifu mbele za Mungu, maana shetani ni muongo siku zote. Mko wengi eh? Swali la pili, wangapi waliponunua simu walisoma maelekezo ya ile simu kwa karatasi mwanzo mpaka mwisho hadi nukta? Wawili labda. Sasa unaona tatizo linapoanza, watu tunaanza kutumia simu wakati hatujui kusudi la kutengenezewa hiyo simu. Nimekueleza kusudi la kile kitu limefichwa kwenye akili ya mtengenezaji. Ile manyo inapoletwa inatafsiri ule ubongo wa yule aliyetengeneza, anakupa dondoo ya nini alichofikiri mpaka kutengeneza kile kitu, na anakuwekea picha, atakuelezea pale, hapa sio pa kuchomeka umeme, huu ni waya unaoenda kwenye mixer.
Mnachomekaga umeme hapa. Mlijuaje? Nyinyi mlifunuliwa na Roho Mtakatifu? Nani? Si mliisoma? Chomeka umeme saizi hapo uone kitakachotokea. Hii inawakuta Wakristo wengi. Saa ya kusifu Mungu wao wanakemea pepo. Ni jambo jema tu, lakini uko nje ya kusudi. Sasa simama tumwabudu Mungu, asema kwa jina la Yesu pepo toka. Jamani. Mpaka shetani anashangaa sasa, jamaa, hivi na ugomvi na wewe tangu lini? Oh, hallelujah. Wangapi wanaanza kunikamata kamata kidogo? Hebu mshangilie Mungu. Ile manyu ina maelekezo yote, ni kitabu kadogo hivi. Na mara nyingi wanajitahidi kuandika lugha tofauti tofauti kwa sababu wanajua watumiaji inawezekana ile lugha nyingine hawaijui. Wataandika Kiingereza, sijui Kijapani, Kichina, sijui kitu gani. Kama najua itakuja Tanzania naandika na Kiswahili. Ikiwezekana kama najua Kinyamwezi, Kisukuma angeandika na Kinyamwezi. Kwa nini? Anajua hujui kusudi ya hicho chombo wewe. Wewe ni mtumiaji tu. Mchana leo nimetaka kuja kukueleza maisha tulionayo ni zawadi toka Mungu na ametupa tuyatumie tu. Na namna ya kuyatumia lazima turudi kwake atupe maelekezo sahihi, vinginevyo tunapotea. Oh, hallelujah. Na ndio maana ukuta mchungaji alianza vizuri, akawa na kanisa zuri, ghafla ameasi, hakutembea kwenye kusudi. Mungu alikuinua na wewe ukaanza kujiinua. Mungu anaga shida, wewe anakupandisha kama kwenye mnazi, alafu akishaona uko kwenye tawi la mwisho anakuachilia, anasema sasa shuka mwenyewe. Sasa kinachotokea si utatanguliza kichwa, mkono, nini, utakuja nkinga umeshavunja viungo kama 7 hivi. Kama unabisha kamuulize Samson. Mwambie jirani yako Mungu ni msela. Anawaachana watu pole pole, huwa haagi. Yaani ukishaanza kumletea za kuleta, yeye anajiondokeaga pole pole tu. Unafikiri uko naye siku nyingi alishakuacha. Alikuachia tinde huko mwanzo, sema niko na Yesu, natembea na Yesu. Yuko zake tinde. Siku ya kuingia tu ndio anakujaga anasema nitagonga unifungulie. Ila ya kutoka uliwahi kusema uliona wapi? Amesema nitatokea wapi? Soma Biblia yako tangu mwanzo mpaka mwisho. Sijaona bado. Lakini utasikia Mungu kumbe alikuwa amemwacha. Inaandikwa hivyo tu. Ndio maana nakwambia Mungu wetu ni msela. Kama utembee kwenye kusudi lake, tembea na kusudi lako huko, yeye anaenda zake huko. Oh, haleluya, haleluya. Kumbuka, dhamana ya kitu iko kwa mtu aliyetengeneza. Andika hiyo. Dhamana ya kitu iko kwa mtu aliyetengeneza. Dhamana ya maisha yangu yako kwa yule aliyenitengeneza. Nimekula nini, navaa nini, naoa nani, nitaishi wapi, si jukumu langu, ni jukumu la yeye aliyenitengeneza. Oh, haleluya. Ukishafika viwango vya namna hiyo, hutaweza kunahangaikia maisha ya kawaida. Huwezi kuna waza eti wachawi watakuja kukukaba, kwa sababu swala la ulinzi ni la Mungu mwenyewe. Nilikuwa nawaambia watu, tena waimbaji wako humu, jamaa yangu tulienda studio pale wanatupiga. Mungu akubariki sana. Na sijasema kabla sijasahau, Shalom ni wakarimu ile mbaya. Mungu awabariki sana.
Yaani nilitamani nibaki huku huku, lakini kule na kwenyewe wananihitaji. Waimbaji huwa wanatupoteza saa nyingine. Saa nyingine na sisi tunaofundisha madhabahuni tunaweza tukawapoteza watu. Unakuta nasema kanisa wa Kristo ni askari wa Yesu. Sema imetoka wapi? Kuna watu humu nimeshawatingisha, si ndio? Je, uliumbwa uwe unamlinda Yesu? Nionyeshe mstari wa Biblia. Kama unabisha kamuulize Petro, kwa sababu alikuwa hajui kusudi Yesu aliyomuita. Japo aliambiwa, alimuita Petro akasema kuanzia sasa hutakuwa unavua sangara wala sato, utakuwa mvuvi wa watu. Ndio kusudi aliloitiwa Petro. Ghafla Petro akajifanya yeye ni bodyguard wa Yesu, anatembea na mapanga. Wapi umesoma Biblia yako inakueleza juu ya Petro kumlinda Yesu? Aliyesoma anionyeshe leo, inawezekana mimi ni mshamba. Na mbele ya kamera kabisa nisahihishe. Hakuna. Lakini tunamuona Petro siku Yesu anakamatwa. Petro sijui hilo panga linoa saa ngapi. Maana lilikuwa ni kali hujawahi kuona. Alimwachilia tu mara moja tu, sikio unakwambia mita kadhaa. Mimi nakuja kumchukua bosi wetu, mfalme. Oh. Yesu akamwambia Petro, hii imetoka wapi? Yesu kumuonyesha. Mimi nawaambiaga watu kama siku ile ningetupa mapanga yote na ningekaa nyuma polepole nimuulize Yesu, sasa nifanyaje? Maana Yesu alimwaibisha Petro. Unajua umejitoa. Fikiria umenunua nguo nzuri ya mke wako. Ghafla ameenda kuitumbukiza chooni. Unajisikiaje wa mliooa? Wangapi wameoa ndani? Ungejisikiaje? Kuna wale wenye hasira za haraka, anamrudisha mke wake kwa wazazi wake. Sasa chukueni kitoto chenu, sio mke wake tena. Maana Yesu anachukua ile sikio analirudishia kama lilivyokuwa. Alafu anamwambia sentensi moja tu. Petro, ingekuwa ni ulinzi, kwani nimeshindwa kuagiza vikosi kutoka kwa Baba vya malaika? Si mmesoma mstari? Kasome. Mimi ni mwalimu, kazi yangu sio kuambia kila mstari hapa tu tunasoma, hatutamaliza ibada. Na nyinyi huko nyumbani mna muda kama mimi, kafungueni Biblia zenu. Nataka Biblia zenu zinapigwa vumbi tu. Yesu anamfundisha nini Petro? Anamfundisha kwamba Petro, wajibu wako sio kunilinda mimi, wewe nimekuita ili uwe mvuvi wa watu peke yake. Oh, haleluya. Mimi nalindwa na vikosi vya mbinguni, silindwi tena mwanadamu.
Wana kwaya, madishi yanayumba hivi, nyimbo zimeanza ku shida iko wapi? Huwa tunatumia vipaji tulivyo navyo, si ndio? Alafu unaanza tu kuandika verse iliyoshuka na umevimbiwa, unaanza kutunga wimbo wa kuabudu. Haiwezekani. Kaa kwenye maombi Bwana, nenda kwa mwenye hiyo sifa, mwambie hivi kusudi unataka nikaabudishe ni nini? Atakupa mistari. Oh, haleluya. Ndio maana utakuta kuna wimbo unavuma tu wiki moja tu basi, lakini kuna nyimbo ziko milele na milele zinaimbwa tu. Shida iko wapi? Alijua kusudi ya kuimba huo wimbo, kwa sababu Mungu aliupaka mafuta. Alienda kwa aliyeutengeneza. Yeye alitumiwa tu kuimba, ila beats zake zilitoka mbinguni. Hadi noti hapa itakuwa do mi da, zote ni mbinguni. Oh Jesus. Kumbuka, kwa dhamana ya maisha yetu ni kwa Mungu. Yeye anashughulika na maisha yetu. Sisi ni kwenda tu kwake. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.